Vipi, kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Mbona uko hivi?
Kwani naonekanaje?
Wewe ni mke wangu, mimi nakujua vizuri sana. Sura yako tu nikiangalia najua hii ipo kwenye furaha na hapa haupo kwenye furaha. Kuna shida yoyote? Au una tatizo na Warda?
Walda? Sasa Walda ameingianaje hapa? Na kama ningekuwa na tatizo lolote ningekwambia. Hakuna tatizo lolote mume wangu.
Sasa mbona umepigiza mlango?
Ulinitoka tu bahati mbaya.
Sawa, twende tukafuturu.
Wewe tangulia, mimi nitakuja.
Hayo mambo ya kutangulia mimi nakuja hapana, sitaki kuyasikia. Muda wa kufuturu ukifika, tunatakiwa wote twende mezani tukale chakula. Ah, twende, amka. Nyanyuka.
Vipi maendeleo Uzuri?
Ah, maendeleo bwana, salama kabisa. Tunaendelea vizuri tu.
Ndio.
Unasikia? Kaka, maendeleo kule mazuri. Hakuna shida kule. Shida ndogo ndogo hizi kule hakuna kabisa.
Basi kama hivyo ni vizuri, ni jambo la heri.
Unaona wanakula wawili hao, sogea kidogo.
Unakionaje chakula Uzuri? Kitamu eh? Chakula kitamu.
Chakula kipo vizuri. Chakula kipo vizuri. Umepika, umejitahidi. Umejitahidi japo kinapita kiugumu shingoni. Pika, unajua kupika. Wewe kupika hujui. Yaani shemeji wewe katika watu wanajua kupika vya nazi.
Mgeni.
Ah, umeoa. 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 Umeoa kabisa.
Mgeni. Kwa umekuwa ni mvivu sana wa kula.
Kula chakula kikipikwa namna hiyo, kama kimepikwa vizuri namna hiyo. Hebu nisogeze sukari hapo. Sogeza sukari.
Kwani hiyo nilotia humo haijatosha?
Hii haitoshi.
Kisha bora unachota kwa mkono. Kuna kijiko Uzuri. Ungetumia kijiko.
Ndio shida nisizotaka mimi hizo. Hizo ndio shida mimi nisizotaka. Kwa Sheazizi kule mambo haya hakuna, masemango masemango hakuna. Sukari kule wanatia kwenye bakuli humo. Inatiwa sukari kwenye bakuli, mtu anagawa sukari, anachota kama ubwabwa. Mambo haya sio mazuri hayo. Unyanyasaji wa jinsia.
Kwa sisi tunakuelekeza tunakunyanyasa. Yaani huko ndo wanavyokufundisha hivyo, ndo ulaji mzuri hivyo. Ila shemeji sasa hivi ni umebadilika. Ah.
Nimebadilika mimi. Mimi nimebadilika.
Hivyo unajua nimeacha mangapi kwa Shazizi? Eh? Nimeacha mangapi mpaka nakuja kwenu huku nakula vitu ambavyo kidogo vina stara lakini kwa mbali. Unanielewa vizuri?
Ah, piga stakafullah.
Tuendelee kufutari jamani.
Kweli maskini akipata.
Matako uliyapata.
Mke wangu, jua mimi kuna vitu vinanichanganya sana. Sasa ni kwa nini mama anafanya yote haya? Unajua tangu awali nilikuuliza, je, kuna sehemu yoyote ambayo ulishawahi kumuona mama au kumfahamu? Lakini hakuniambia kitu chochote.
Mimi na mama hatujuani before.
Warda, una uhakika unachokiongea?
Ndio.
Unajua maswali ninayokuuliza na maana yangu, kwa sababu sielewi vitu gani vinaendelea humo ndani.
Yaani mume wangu, kama kungekuwa kuna jambo lolote linaendelea ningekwambia. Kwa nini nikufiche wakati wewe ni mume wangu?
Yaani natamani leo kesho achike.
Ndugu yangu wanakuambia kizuri lazima ugharamike, usipate tu hivyo taratibu taratibu unapotaka wewe. Kwa hiyo ndo gharama yake, pambana hadi awe wa kwako.
Inshallah. Nitamweka mkononi, alafu sikukwambia shoga yangu. Lakini sasa hivi namuona at least kashaanza kunielewa.
We.
Okay. Sasa nimeanza kupata picha.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Usijali, nitajua nini cha kufanya. Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Mara.
Karibu Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Ndio uzuri huo.
Asalamu.
Wa alaikum salam. Uzuri.
Naam baba.
Ulikuwa wapi leo? Mbona hatukuona kwenye iftari?
Baba, mimi nilitoka. Baba, mimi nimekaa hapa nikasema ngoja nipite kupunga upepo. Unaelewa? Nikaenda hapo kwa dogo hapo. Kwa hiyo nilivyoenda pale kwa yule dogo nikakuta kidogo pana riziki pale ya futari. Japo hata futari yenyewe baba haikuwa ya maana, ila nilipambana na hali yangu nikaishughulikia.
Uzuri. Hayo mambo yako tutayaongea baadaye, sawa? Omar, ulikuwa unataka kuniambia nini?
Baba, kuna jambo kidogo nilikuwa nahitaji tuzungumze. I mean, kuna kitu nilikuwa nahitaji kuambia.
Sio sasa. Sasa hivi muda umeenda. Twende msikitini kwanza tukasali, tukimaliza tarawih tukirudi hapa utaongea hayo mambo yako. Sawa?
Sawa.
Unaelewa baba? Pale mimi nimeona maajabu sana pale. Pale pamepikwa miogo mikavu ile. Kwetu kule tunaita machoba. Yametiwa tui ya karanga.
Na nganganga kidogo kwa juu. Baba sio kuwana huko.
Sikiliza Uzuri, mambo yako mimi wewe nimeshayazoea. Unachotakiwa hapa ni kuinuka na kwenda kusali. Swala ni tiba tosha. Tena kama utasali na tarawehe, ukirudi hapa mzima. Haya, inshallah, nyanyuka. Nyanyuka tu.
Karibu shemeji.
Asante. Asante sana.
Karibu. Shemeji, naweza kukuuliza jambo au kitu?
Ya, karibu.
Sawa. Hivi unafikiria kuoa mke wa pili au unalionaje hilo swala la kuongeza mke wa pili?
Umeniuliza swali gumu sana. Lakini kabla sijakujibu hilo swali lako, na mimi nilikuwa naomba nikuulize swali. Nini dhumuni la kuniuliza hivyo?
Hamna, mimi nimeuliza tu, kwani vibaya?
Hapana, sio vibaya, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kufikiria kuongeza mke wa pili. Na sio kwamba ni dhambi, lakini mimi binafsi sifikirii kuongeza mke wa pili.
Unajua shemeji, kuna kitu nataka nikwambie. Ah, shemeji, juisi unaionaje?
Juisi ni nzuri.
Ah.
Mashallah, mmejitahidi kuitengeneza.
Sawa. Ah, mimi naomba niwaache kidogo, naenda chumbani mara moja kumalizia mambo yangu.
Sasa mbona unaondoka jamani?
Ah, kuna mambo yangu tu personal nataka nikaweke sawa huko ndani. Naomba niwaache.
Haya sawa, ukimaliza basi uje.
Ah.
Haya mwana.
Safi.
Naona unapata juisi.
Juisi kiukweli mgeni amejitahidi kuitengeneza.
Kweli hata mimi nilionja ni tamu. Niambie.
Safi.
Mama, nini tena?
Hivi Warda, vile vyombo ulitaka kuoshe nani kule jikoni?
Mama, mimi vyombo nimeshaosha muda mrefu sana. Na ndio maana nimekaa hapa naangalia TV.
Na daku, tufanye hivi. Usifanye kwa ajili ya mimi na mume wangu, kwa sababu ule ni mume wangu mimi. Fanya kwa ajili ya mumeo. Pia daku ya mumeo nataka nikupikie mimi kila siku. Kweli?
Mama, na daku pia nimeshamaliza kuandaa ya watu wote humu ndani. Labda useme jingine.
Wewe unajifanya una mdomo sana, unajua mambo eh?
Tatizo lako mama, unapenda kuongea.
Mimi napenda kuongea? Warda, mimi napenda kuongea. Kwa hiyo mimi kosa langu kukuelekeza wewe cha kufanya, si ndo manake?
Sasa mama, si nimekuambia vyombo nimeosha, daku nimeshaandaa. Unataka nini tena mama?
Kwa hiyo baada ya hapo mimi napenda kuongea. Siwezi kukuambia wewe kitu cha kufanya.
Au ndo ushazoea hiyo kunyanyua miguu yako juu, kushinda vitandani huko, kuangalia TV kama hivi? Ndio unataka hayo maisha? Unakijua ulichokifuata humo ndani lakini? Nikwambie kitu. Sitasema na wewe tena. Ila nitadili na vitendo. Maana sikushindwi. Kafanye mambo yako yanayokuhusu.
Ndugu zangu, tunakumbushana kama Waislamu. Nyinyi ni Waislamu wenzangu, tunajuana toka tuko umri mdogo. Kwa kuna vitu tunatakiwa tuachane navyo kwa ajili ya Mungu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu. Sawa. Kuna zile tabia ambazo tumezoea kuwa nazo. Zile tabia za udokozi, zile tabia mbaya. Sasa sitaki kusikia kuona Mama Amina aoni viatu vyake, sijui anaweka vyombo vyake anaosha, mnapitia sufuria. Hivi vitu sitaki kuviona. Ni kwa ajili ya Uislamu, dunia hii si tunapita. Ni kwa ajili ya Mungu aliyotuumba. Leo hii unachopanda ndicho unachovuna. Ukimfanyia kitu mtu akanungunika, akaumia, hii athari huwa inaishi. Inaishi. Unaweza ukajiona unafahamu mambo yako ufanikiwi, au wanaokufuata hawafanikiwi, kizazi kinakuwa na laana laana. Hii ni mifumo ambayo tunaitengeneza wenyewe. Sasa sitaki kusikia tena mtu fulani au mama fulani analalamika chombo chake hakioni, viatu vyake havioni. Hivyo sio vitu vizuri, sio maadili mazuri ya Kiislamu.
Ndio bwana Uzuri. Kuna mpya gani huko?
Bwana mdogo, mimi nimekuja hapa, kuna jambo kidogo linanikwaza. Unanielewa vizuri eh? Ehe, ndio uzuri.
Ndio, ndio.
Hivi kwa mfano mimi umekuta napigwa na watu wenye hasira kali. Eh? Unaona, ndio uzuri. Wananipiga watu wenye hasira kali. Alafu wewe kaka yangu au mdogo wangu unapita unakuta mimi nimepigwa swa. Imekaaje hiyo hapo? Unaionaje hiyo?
Sasa inategemea ni kwamba wanakupiga kwa misingi ipi? Yaani umefanya nini?
Unajua kuna watu wengine fujo. Ukimkua tu kwenye suruali amekukandaga. Unaona, siku hizi ni kukandwa kwa kwenda mbele. Unaona? Kwa hiyo mtu sasa hivi hata kama ukimkua kwenye suruali, ukizingua anakuzingua.
Labda nikueleze kitu kimoja ambacho ukifahamu. Unajua katika maisha yangu mimi huwa sipendi uonevu.
Aswa
Nikiona mtu anaonewa, mimi inaniuma sana.
inauma
Hasa pale mtu anapodai haki yake.
na lazima
Kwa hiyo mimi nahakikisha yule mtu napambana naye na kuwa bega kwa bega mpaka anapata haki yake. Sipendi uonevu.
uko serious.
Ndio.
Ase, sasa mimi nimekuja na jambo moja. Jambo hili linaniumiza sana hili. Linanikera. Pale napoishi kuna matatizo kwa Sheikh Azizi. Kuna changamoto ambazo zinaendelea kimaisha.
Ina maana kwa Sheikh Azizi wanakuonea?
Sheikh Azizi hana ubavu wa kunionea mimi. Niko naye sambamba. Nikilisema mimi la usiku la mchana tuko sambamba. Hata Sheikh Omari vile vile. Mimi sina shaka naye, tunaenda sambamba, ila huyu mama mwenye nyumba, mke wa Mzee Azizi huyu ana changamoto. Kwa nini ana changamoto? Ananichanganya. Hivi kwa nini anamuonea Walda? Kwa nini? Yani kwa nini? Yani kwa nini? Roho gani? Ana roho mbaya yule mama, ana roho mbaya. Ana roho mbaya kama mwanga. Na ujasiri ampata wapi? Mimi sijui. Unanielewa vizuri? Na ndio maana mimi nikasema sasa hapa mguu mosi mguu pili, mguu pande mguu sawa kwa mdogo wangu. Nikamwambie jambo ambalo linaloendelea hili sio mzuri, uonevu.
Unaelewa? Na nikimalizana na wewe moja kwa moja kwa Sheikh Azizi. Nini? Utaki?
Naomba unisikilize uzuri. Tena unisikilize vizuri sana. Wewe pale nyumbani kwa Sheikh Azizi umeenda kufanya nini?
Kazi pale, nimefuata kazi.
Vizuri. Vizuri sana. Sasa kama umeenda kufanya kazi, basi nenda kafanye kazi. Maswala sijui ya mke wa Sheikh Azizi anamnyanyasa Walda, hayo waachie wenyewe.
Uonevu huo.
Sawa, lakini naomba hayo uwaachie wenyewe. Usiingilie mambo ambayo hayakuhusu.
Ni vibaya.
Na hili swala yani liwe kikomo. Yani sio wewe tu kulizungumza kwangu mimi, hata shemeji yako.
Inabidi ajue kabisa. Shemeji.
Hebu basi kuwa na nani basi. Mbona unakuwa unafanya vitu vya ajabu? Mke wangu wala mtu mwingine wa aina yoyote sitaki alifahamu hili jambo. Kuanzia leo
Mdomo utaniponza.
Nadhani umenielewa. Na sasa hivi umeshaanza kukua.
Sawa. Baridi.
Mke wangu,
Mume wangu,
kama mambo yataendelea kuwa hivi hapa nyumbani, basi mimi naona tukatafute tu sehemu nyingine tuishi.
Tukatafute sehemu nyingine tuishi. Kwa nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa wewe unaridhika navyo? Hauoni kama tunateseka?
Mume wangu, ni kuhusu mama. Eh?
Ni nani mwingine ambaye tunazungumzia zaidi yake?
Kama ni kuhusu mama, taratibu mimi nitamzoea, haina shida, lakini siwe tutoke hapa tukakae sehemu nyingine, tuache familia, eh?
Wakati mwingine nahitaji sana kufuata ushauri wako, lakini ukawa mwanaume nashindwa. Nashindwa mke wangu. Sitaki kuona ukiendelea kuteseka. Unajua jinsi gani nakupenda kwa sasa. Hebu fikiria juu ya hili swala.
Nakuelewa mume wangu, lakini mimi nafikiri tumpe muda mama, kila kitu kitakuwa sawa.
So, unahisi maamuzi yako ni mazuri?
Bila shaka.
Sawa. Acha nikusikilize. Basi acha mimi nikuache.
Uwe na kazi njema. Warda, ulikuwa unazungumza nini na Omar? Ulikuwa unazungumza nini na Omar?
Mama, umeanza lini kuniuliza kuhusu mazungumzo yangu na mume wangu?
Basi tufanye nimeanza leo. Ulikuwa unazungumza nini na Omar muda ule?
Mazungumzo yangu mimi na mume wangu sidhani kama napaswa kukuambia wewe mama.
Unajua wewe binti umekuwa una mdomo sana siku hizi. Wewe kuniambia mimi maneno hayo? Au ushaota mapembe siku hizi?
Unamjibu kila mtu humo ndani, unahisi ni sawa naye, si ndio hivyo? Haya, usituharibie kama ulivyotuharibia juzi na machumvi yale. Umenielewa? Ni hayo tu.